Nilipata ajali mbaya ya gari katika maeneo ya Mlima Kitonga tukiwa safarini kuelekea kwenye mechi kati ya Polisi Tanzania ambao alikuwa akicheza na Prison. Ilikuwa ni Februari 13 mwaka 2022, na kilichotokea pale ni kwamba gari aina ya lori ilikuwa limebeba mafuta lilifeli breki na kuanza kurudi nyuma, ambao sisi tulikuwa nyuma yake kama mita 50, ndio likatuvamia kwa kutugonga, na mimi nilikuwa nimekaa mbele pamoja na dereva. Kwa bahati mbaya lile container ambalo lilikuwa limebeba yale madumu ya mafuta likalalia upande wa kushoto ambako ndiko nilikuwa nimekaa mimi na kupelekea kuvunjika miguu, hasa mguu wa kushoto ambao ndio uliathirika zaidi kuanzia kwenye paja, goti na sehemu ya ugoko. Nikapelekwa emergency MOI, nikaanzishiwa tiba pale, nikawekewa vyuma mguuni. Baada ya hapo nikaendelea kupata huduma zingine, kwa sababu ilibidi ichukue muda mrefu mpaka kufanyia operation nyingine ya mwisho mwezi wa tano. Kutokana hapa katikati nilikuwa nakutana na matatizo kidogo mengine ya kiafya, ikiwemo infection ya damu kutokana na kioo cha mbele kukuwa kimetuvunjikia na vilinichoma choma baadhi ya maeneo ya usoni na mikononi, kwa hiyo damu ikapata infection. Lakini baada ya kufanyiwa matibabu infection ikaondoka. Mnamo mwezi wa tano nikawa nimefanyiwa operation hasa ya mguu wa kushoto kuwekewa vyuma ambavyo ninavyo mpaka sasa, nikiwa naendelea sasa na utaratibu wa ratiba nyingine baada ya wiki 2 toka operation kwamba niendelee na mazoezi, na hapa nilipo niko katika kitengo cha mazoezi ya viungo hapa MOI, katika jengo la MOI ya zamani. Kwa hiyo naendelea na matibabu. Kimsingi naweza kusema hali niliyokuwa nayo mwanzo na sasa ina utofauti mkubwa. Jambo la kumshukuru Mungu, miguu yangu imerejea katika hali yake, na nashukuru kwa huduma ambazo nimeanza kuzipata emergency ya MOI mpaka nimefika hapa katika eneo la mazoezi ambayo naendelea na ratiba ya mazoezi chini ya Dr. Frank Muhonda, lakini pia shukrani pekee Dr. Kulwa ambaye alishughulika na upasuaji wangu, lakini pia na madaktari wengine wa MOI ambao pia waliwezesha mimi kurudi katika hali yangu, maana ajali ilikuwa sio ajali ya kawaida. Kwa hiyo kwa sasa mguu unakunja na mambo mengine yanakwenda vizuri, nashukuru Mungu kwa hilo.